Nyuso za huzuni, majonzi, biwi la simanzi. Hayo ndiyo yanayokukaribisha hapa Kisumu, katika eneo ambalo kwa miaka mingi limekuwa himaya ya kisiasa ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Wakazi wa hapa Kisumu bado hawajakubali kilichotokea. Wengi wao bado wanachukua muda kukubali ukweli wa kwamba Raila Amolo Odinga hayupo tena pamoja nao.
Niko na uchungu, uchungu mwingi, sizi danganya. Huo mzai amenimaliza, sizi danganya. Huyo ni baba wetu. Bila yeye hatujui Kenya itaenda wapi.
Na siasa za demokrasia, siasa zote za Kenya ni baba. Huwezi ukaongelea siasa ya Kenya kabla hujamuita jina ya baba.
Very sad indeed.
Ni huzuni kweli.
I've never shed tears,
Sijawahi kulia machozi, lakini kwa kifo cha Raila kwa mara ya kwanza nimetoa machozi. Naiomba jamii yangu ya Wajaluo na Wakenya kwa ujumla kumwombeleza Raila kwa amani, sana sana vijana.
particularly our young men.
Kwa kawaida eneo hili la katikati mwa mji wa Kisumu huwa na pilka pilka nyingi sana, biashara nyingi, maduka, hoteli, wafanyibiashara, lakini leo mambo ni tofauti kabisa. Yote yamefunga, na hii ni kwa sababu ya heshima walionayo kwa kiongozi wa muda mrefu wa kisiasa ambaye hii ilikuwa ngome yake ya kisiasa, Raila Amolo Odinga.